Isaac.
Isaka.
Hallelujah.
Yes.
We are trying to prove that the grace of God can make people great.
Hapa tu tunataka tuone, tunajiridhisha kwamba neema ya Mungu inaweza ikafanya watu wawe wakuu.
Can I give you a secret?
Nikupe siri.
What you call the word of God that you read in the Bible mostly is the testimony of others.
Unachokiita neno la Mungu ambalo unalisoma kwenye Biblia, sehemu kubwa ni ushuhuda wa maisha ya watu.
Hallelujah.
Amen.
Some of the things that you hear Elisha teaching here, and he is giving you a testimony on how God has helped him,
Baadhi ya vitu ambavyo utamsikia Elisha akifundisha na jinsi ambavyo anatoa ushuhuda jinsi Mungu alivyomsaidia, inaweza likawa neno la Mungu kwa ajili yako.
it can be a word of God to you. The book of Genesis, for example, is the revelation of Moses about the creation power of God.
Kitabu cha Mwanzo, hiyo ni ushuhuda ambao Musa alipewa kuhusu uumbaji wa Mungu.
So, one thing that you have to understand, when you come to meetings like this, listen to the teachings of the word.
Unachotakiwa kukielewa unapokutana kama hapa, sikiliza katika mafundisho ya neno, sikiliza na shuhuda.
Also listen to the testimonies. What Jesus has done to others.
Yesu amefanya nini kwa wengine?
What Jesus has done to Moses can do to you.
Amefanya nini kwa Musa? Anaweza akafanya kwako pia.
What God has done to Jesus can do to you.
Alichokifanya kwa Yesu anaweza kufanya kwako pia.
What Jesus has done to me can do to you.
Yesu alichofanya kwangu anaweza kufanya kwako pia.
This is the mystery of the word of God.
Na huu ndio usiri wa neno la Mungu.
Other prophets tells you, well, they tell us that prophecy for one is prophecy for all.
Manabii wengine wanajaribu, wanatuambia kwamba unabii wa mtu mmoja ni unabii wa watu wote.
But I've come to tell you, prophecy for one is prophecy for all who believes.
Lakini nataka nikwambie, unabii wa mtu mmoja ni unabii wa wote watakaoamini.
If your heart is open, the prophetic word for Elisha will become yours.
Kama moyo wako umefunguka, neno ambalo limeachiwa kwa ajili ya Elisha litakuwa la kwako.
Can I tell you the secret?
Nisikilize siri moja.
I may move to this side and I'm prophesying to this brother, but his heart is closed.
Naweza nikawa nimekuja upande huo na naongea na huyu mkaka, lakini moyo wake umefungwa.
But down there, the sister there is hearing the word of prophecy and her heart is shaking.
Lakini kuna mtu kule analisikia hili neno na moyo wake umeamka.
He's saying, this is my word.
Hili ni neno langu, hichi ndicho nachokisubiri Bwana, hili ni neno langu.
This is what I was waiting for. This is my word. The power of God will be shareable.
Hiyo nguvu ya Mungu
Will be shareable.
itaenda kwake, itatoka kwenda kwake, itaacha huyu na itaenda kwa yule ambaye yuko tayari.
Will move to her and leave the person that was sent to. Apostle Peter was the one that was holding the prophecy to bring the gospel to the Gentiles.
Mtume Petro alikuwa ndiye aliyeshika ule unabii ili apeleke injili kwa ajili ya mataifa, lakini Mungu alipompa maono akaanza kuona mashaka.
But when God brought a vision to him, he started doubting. And God said, no, there is another person called Paul.
Mungu akasema hapana, kuna mtu anaitwa Paulo, nimemchagua, nitaenda kumchagua kwa sababu ninaposema na yeye lazima ufungue moyo wako.
I am going to choose him. I am going to choose him. So as I'm speaking to you, you better open your heart. If your heart is open, God will minister to you.
Kama moyo wako ukiwa wazi, Mungu atayahudumia maisha yako.
I feel like prophesying. May the Lord help me.
Bwana akasaidie.
I feel like prophesying this place. I am praying that the Lord will help me.
Ninamwomba Bwana anisaidie. Maaze egedeka. Oh yes.